Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi tunafanya ukuta wa waya kuanzia mwanzo hadi tumalize. Kwanza hizi ambazo wanapanga hapa nyuma zinaitwa isolators, alafu zile ziko pale chini ni end poles, alafu kuna supporting poles. Hivyo na lazima kwanza zitoshane unavyoziona. Hiyo na kufunza kwa lugha ya kimombo vile zinaitwa. Lazima uzikate zitoshane ili fence ikue ama ukuta uende vizuri. Unazichomelea hizo chuma unavyozichomelea hivyo, na unapima ili ziweze kutoshana. Unapima namna hiyo, na zingine unatoboa mashimo ili ziweze kuenda vizuri. Haya shimo ya ukuta pia unatoboa namna hiyo, ambayo utaingisha chuma ya kushikilia hizi. Na unavyoona vile imeshikilia, na umeziweka nafasi nafasi katikati ya nafasi ambazo zinatoshana kwa ukuta wote juu. Ukuta ambao ni wa stima ndio tunaweka stima juu. Ukiangalia kona, unaanza kuvuta waya, unapima waya yenyewe hivi, na lazima ziwe kama ukuta wako ni wa laini 10, unapima mara 10, pima mara 10 namna hiyo. Ukishamaliza kupima laini 10 na inazunguka ukuta yote, unatengeneza hizi ambazo zinaitwa strainers. Hizi strainers ni ambazo zitakusaidia kuvuta waya ili iweze kukua laini kabisa. Unazitengeza hivi, unatengeneza mingi ambazo zitatosha ukuta mzima namna hiyo. Na fundi vile anaifanya kwa ustadi. Sasa unazifunga pande moja kwanza namna hii, unazifunga namna hiyo, alafu unazipitisha kwenye isolators namna hiyo. Ukishazipitisha namna hiyo, unaenda mwisho. Mwisho huu mwingine ndio utatukao utumia kuvuta, ndio utavuta nayo waya. Unavyoona hivi ndivyo anavyovuta waya. Halafu hii nayo ndio hama, hii ndio ya kupiga kengele. Halafu kuna alarm set, set mzima ya alarm. Na hii hama, electric fence hammer, ndio inakaa hivi ndani, inakaa hivyo ndani. Sasa tumeshamaliza kufunga pande moja namna hii. Tumeshamaliza kufunga pande moja. Sasa ni kukaza, tunakaza. Naona kazi ambayo ni maridadi sana. Sisi GETEMBE Electricals huwa tunafanya kazi safi, kazi ambayo utafurahia. Sasa tunaendelea kukaza hii laini ambayo ni ya nyuma. Unaona vile ziko zimening'inia, lakini tutakaza. Tulikuwa tumetoa hii, sasa tunaweka ukuta wa kisasa. Ukuta hii pia tumefunga pande moja, pia tutaenda kukaza. Unaona hapo juu vile anakaza. Alafu tukishamaliza tunafunga. Sasa kwa lugha ya kimombo tunaita kuterminate hapa kwenye lango kuu. Tuna terminate, na sasa unaona vile tuna terminate, tunafunga mwisho na mwisho, tumemaliza. Tumeshamaliza, tunahakikisha kwamba wamefanya looping ambayo inafaa. Unaona vile anamalizia looping au kuunganisha waya ambazo ziko kando kando ili iweze kutengeneza kitu ambayo tunaita complete circuit. Alafu lazima uweke hizi za kuonyesha kwamba kuna stima. Kwa lugha ya kimombo tunaziita warning signs. Sasa tunahakikisha, na lazima mjadiliane ni laini gani ndio ameshikanisha. Sasa hii ya juu ameweka laini ya moto, unaruka moja ambayo ni earth, unaweka ingine moto, hivyo unaruka. Sasa lazima tujadiliane kama mafundi ili na mimi nijue pande ile ingine ndafunga namna gani.
Lazima mjadiliane, huwezi enda huko kubahatisha. Alafu lazima upige rangi hizo chuma ambayo mmechomelea mpya. Hizi zinaitwa strainers. Hizi zinaitwa top covers. Hizi top covers ndio unafunika nazo hapa juu ili maji isiweze kuingia hapo na pia kazi ionekane maridadi. Kwa hivyo ili kazi ionekane maridadi unagongelea namna hiyo. Ukishamaliza hapo, unaweka laini moja ya juu, unashikanisha na ya tatu na kuruka hivyo hivyo. Sasa ukishamaliza hapo, tunachimba shimo ambayo tutapitisha waya ambayo inaitwa undergate. Tutapitisha waya iende ichukue moto na ipeleke kwenye ukuta. Sasa hapa ndio tunaweka hama yetu. Tunaona shimo, tumepitisha waya zetu namna hiyo, zimeshaenda kwa fence. Sasa hama yetu ndio hii tunafunga, na laini ya kupeleka moto kwa fence ndio hiyo. Hii ndio unaweka, alafu hii ni ya kurudisha. Kwa hivyo ukikata itaonekana. Alafu hii ni earth. Sasa hiyo ya kupeleka na kurudisha ikikatika itapiga keng'ora. Sasa hii ndio betri yetu. Hiyo betri ni ya kumaanisha hata stima ikipotea bado fence iko na moto ama ukuta uko na moto. Alafu hizi ndio inaenda kwa keng'ora ambayo ni normally open na neutral. Ukiona mahali kwa stima imeandikwa normally open, hiyo ni imefunguka. Sasa hii ninayo waya nyeupe hii ndio inaingia kwa socket, hiyo ndio inaleta moto kwa hii hama yetu. Hiki kifunguu ndio cha kuwasha na kuzima, unaingisha hapa. Ukizima sasa hakuna moto inaenda kwenye ukuta. Hivyo ukiwasha sasa, hiyo umewasha, ukizima hakuna moto inaenda kwa ukuta. Kazi safi sana ambayo tunafanya mimi na mafundi wangu ili mteja aridhike. Sasa ukishamaliza namna hiyo, tunataka sasa tujaribu kama inafanya kazi. Jaribu kama inafanya kazi, utaona mataa vile inafanya. Sasa tushafunga kengele. Sasa ndiye anataka kushort, kufunga pande ya moto ya kukuja na moto ya kurudi. Ukiona inatoa moto moto hivyo, ni kumaanisha kwamba iko sawa. Unaweka vizuri, unaguzisha namna hiyo. Hiyo ni kumaanisha moto inaenda kwenye ukuta. Inaenda kwenye ukuta, kumaanisha itapiga keng'ora na kazi yetu inaishia hapo. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine. Asante.